Karibu muungwana wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale unapoendelea kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Mimi naitwa Ahmad Bakari HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Karibu tena katika kipindi chako cha Kumbuka Tujifunze. Tunajifunza kupitia masala mbalimbali ya dini ya Kiislamu, lakini pia mara nyingine tunakusogezea mambo yanayohusu dunia, mambo ya kidunia pia tunakusogezea karibu yale ambayo yatakuwa hayana mushkil katika dini yetu ya Kiislamu. Swali langu la leo linasema kwamba nitajie mmiliki wa nyumba ambayo maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiitumia kwa ajili ya kufanyia mikutano yao ya dini ya Kiislamu. Nitajie jina la mmiliki wa nyumba ambayo maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikutana kwa ajili ya kujadiliana kuhusiana na masuala mazima ya dini ya Kiislamu. Bila shaka umenifahamu swali. Mimi naitwa Ahmad Bakari, niandikie jibu lako kupitia comment hapo chini ili niweze kujua, je, unafahamu hili? Tuingie mtaani kwa ajili ya kufahamu majibu kutoka kwa vijana ambao wapo mtaani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, mwambie unaitwa nani?
Naitwa Ubaidi Ahmad Musa.
Ubeid.
Eh.
Mashallah, jina lako zuri. Ubeid, mimi nataka nitajie jina la mmiliki wa nyumba ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa wakiitumia kwa ajili ya kufanyia shura za dini ya Kiislamu. Mwenye nyumba ile alikuwa anaitwa nani?
Sijamsimjui.
Humjui hata kidogo?
Ah. Ah.
Anaangusha Ubeid, jina lako kuja.
Tisha tu.
Usibahatishe, tumuombe Mungu inshallah. Bismillah.
Simjui tatizo. Aha.
Upo tayari kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu?
Ndio.
Basi tujifunze inshallah ili tuweze kujua mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Abdalla Haji Hamid.
Abdallah ni mwenyeji wa eneo hili?
Aha, mwenyeji.
Abdallah, mimi nataka unitajie jina la mmiliki wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia shura wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Ilikuwa ni nyumba ya nani ile?
Sijui kweli sana.
Hujui ilikuwa ni nyumba ya nani?
Aha, sijui.
Hata kidogo.
Hata kidogo.
Uliwe kusikia, lakini ilikuwa kama kuna nyumba ilikuwa inatumika kwa ajili ya kufanyia shura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Eh, kweli nilikuwa nikisikia.
lakini humkumbuki mwenyewe ilikuwa ni nani.
Simkumbuki.
Upo tayari kujifunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ?
Nipo tayari.
Basi tujifunze inshallah ili tuweze kutambua masuala yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Na kanzu hii naamini mambo yapo, isipokuwa huenda umepitikiwa tu kidogo.
Sawa sawa.
Okay, inshallah.
Inshallah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, hebu mwambie unaitwa nani?
Naitwa Makame Abdalla Abdalla.
Makame Abdallah. Ni mwenyeji wa eneo hili au kibaruani tu?
Nipo kibaruani tu kazini.
Inshallah, hongera sana, Mungu ajalie kheri. Maalim Makame, mimi nataka unitajie mmiliki wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia shura za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Kulikuwa kuna nyumba iliyoteuliwa, walikuwa wanaitumia Mtume na maswahaba zake kwa ajili ya kufanyia vikao, na hii ndio nyumba ya mwanzo ambayo ilikuwa Bwana Mtume anakutana na maswahaba zake kwa ajili ya kupanga masuala ya dini ya Kiislamu. Mmiliki wa ile nyumba ilikuwa anaitwa nani? Katika kumbukumbu zako ama katika ulivyosoma?
Sawa sawa. Mmiliki wa nyumba ilikuwa inafanywa shura kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni bwana ni Saidi na Abubakari alikuwa.
Saidina Abubakar. Uhakika.
Naam, sasa
Kumbe ipo haja ya kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu.
ipo haja sana tu.
Basi tujifunze inshallah, na ikitokezea fursa ya kujifunza upo tayari kujifunza?
Niko tayari sana.
Basi inshallah tujifunze zaidi na zaidi masuala ya dini ya Kiislamu.
Inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za leo?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, hebu hadithia unaitwa nani kiufupi tu?
Anaitwa Muhammad Abdalla Juma, ni mkazi wa Mpendae.
Muhammad Abdallah ni mwenyeji eneo hili?
Ya, ni mwenyeji wa mwenyeji Mpendae.
Okay, shukran. Muhammad, nataka unitajie jina la mmiliki wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia shura wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake.
Ilikuwa inaitwa nani?
Hii ilikuwa inaitwa Abubakar bin Zubair.
Abubakar bin Zubair.
Abu nafikiria ilikuwa na alikuwa kwa watu sita, nafikiria kitu kama hichi. Unajua naweza kuwa mmesahau, lakini naona ni Abubakar bin Zubair.
Uhakika.
Au hakika kamili sina.
Ipo ikitokezea fursa nyingine ya kujifunza zaidi masuala ya dini, upo tayari kujifunza?
Niko tayari. Naomba usome mpaka mwisho, na elimu haina mwisho. Niko tayari.
Basi inshallah tujifunze zaidi masuala ya dini, naamini tutazidi kujua hili na jingine inshallah.
Inshallah, inshallah.
Okay, asante sana.
Okay, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mambo vipi?
Poa.
Majina yangu unaitwa vipi?
Jina langu naitwa Mudrik Abdalla.
Jina lako unaitwa?
Mudrik Abdalla.
Mudrik Abdallah.
Eh.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Eh.
Mudrik anataka unitajie mmiliki wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia shura na harakati za dini ya Kiislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Ilikuwa ni nyumba ya nani ile?
Hiyo ilikuwa nyumba ya hata sifahamu.
Nirejee swali.
Hiyo itakuwa sifahamu.
Nataka ulifahamu.
Eh.
Ikitokezea fursa ya kujifunza Mudrik, upo tayari kujifunza masuala ya dini ya Kiislamu?
Niko tayari.
Basi tujifunze zaidi hususan kupitia Riyadh TV Online ZNZ na sehemu nyingine ambako kutakuwepo na uwezekano wa kupata masuala ya dini ya Kiislamu ili kusudi tupeleke mbele dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Inshallah.
Okay, shukran.
Haya.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ kutoka popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya kutoka hapa Riyadh TV Online, umejifunza lakini pia umepata kuelimika, umepata taaluma kwa namna moja ama nyingine kutokana na kile ambacho tulikipeleka mtaani na wenzetu kutoka mtaani wakaweza kutujibia swali letu, swali ambalo lilikuwa linasema kwamba nitajie jina la mmiliki wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia vikao wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Hili ndio lilokuwa swali letu leo kutoka mtaani, na tulipeleka mtaani ili kusudi tuweze kupata majibu kutoka kwa vijana waliokuwepo mtaani. Alhamdulillah, vijana wameweza kujibu kadri ya uwezo wao, lakini leo wacha nikurejeshe, wacha nikupatie majibu sahihi ambayo ulitakiwa kuyafahamu, lakini pia nikuachie fursa kupitia comment hapo chini, niandikie ni nani mmiliki wa nyumba ile ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia vikao vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Ndio nyumba ya mwanzo kufanywa vitu hivyo kwa enzi zile. Niandikie hapo chini kupitia comment. Mimi nakupa jawabu kwanza. Jibu lake sahihi linasema kwamba mmiliki wa nyumba ile alikuwa ni Bwana Arkam bin Abi Arkam. Huyu ndo mmiliki halali wa nyumba ambayo ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kufanyia vikao vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake. Nyumba ile mmiliki wake ilikuwa anaitwa Arkam bin Abi Arkam. Ni imani yangu kwamba umejifunza, lakini pia umepata kuelimika kutokana na kile ambacho nimekusogezea. Ulikuwa nami mtangazaji wako mpendwa Hamad Bakar HB kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa inshallah. Lakini familia ya wana Riyadh, nikukumbusheni tu kwamba mambo mazuri yanakuja, msiwe na hofu, lakini pia msijali sana.